Ya pili, jiko la pili tutalipeleka kwa mwalimu aliyefungua vikundi vingi na si mwingine Mwalimu Caroline. Caroline, Caroline tafadhali.
Walimu, ongeza makofi mengi kwa ajili ya mwalimu. Ongeza vikundi vya vikoba kucheza. DJ, chapa kitu nimwone jaji. Haya sasa tu. Ongeza makofi. Asante. Walimu, mpige makofi jaji. Mzee wangu mzee Chino usiondoke mzee wangu. Kaa hapo hapo na walimu. Dada yangu karibu.
Habari dada.
Salama za kwako?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Hongera kufika siku ya leo.
Asante sana na
Labda kwa majina unaitwa nani?
mimi naitwa Januaria Machila, msanii mwigizaji kutoka nchini Tanzania, pia ni mwanachama wa YEMCO Vikoba Tanzania.
Ndio. Ndio. Sawa, Watanzania wengi wangetamani labda kujua kitu gani leo kinaenda kufanyika.
Hapa leo tuko kwenye kongamano kubwa la YEMCO Vikoba. YEMCO Vikoba ni kikundi cha vijana pamoja na wajasiriamali ambao kwa pamoja tunajiwekeza fedha zetu. Kwa hiyo tuna kikoba ambacho kinaitwa YEMCO.
Ndio. Ndio. Na
Kwa hiyo na leo ni yani kila mwaka waga tunafanya kongamano la vikundi vyote kukutana pamoja, maana YEMCO ni taasisi ina vikundi tofauti tofauti, kuna vikundi zaidi ya 50. Kwa hiyo leo kwa pamoja tumekutana hapa kusherehekea kwa pamoja siku yetu.
labda ni mambo gani hasa ambayo kwa kipindi ambacho mmekuwa mkikitumia, ni mambo gani leo ambayo mnakuja labda kuyazindua au labda kuna jambo lingine kubwa ambalo linaenda kufanyika leo?
Yaani hapa jambo kubwa, yani kubwa kabisa ukiacha na mengine yote, ni siku yetu wanachama wa YEMCO Vikoba kukutana pamoja, kupata mafunzo ya pamoja, kubadilishana mawazo, kupata marafiki wapya na vingine kadha wa kadha.
Sawa, kuna Mtanzania ambaye anakusikiliza anatamani labda kufahamu labda ni unanufaika vipi unapokuwa umejiunga kwenye kikundi chenu cha YEMCO.
Kwanza kabisa, maana unajua sasa hivi dunia ya sasa kila mmoja anakwambia hali ngumu, lakini tunachokifanya YEMCO, mtu anajidundulizia fedha zake mwenyewe ili mwisho wa siku utakapopata changamoto yoyote fedha zako zinakusaidia. Ukiacha hivyo, ndani ya YEMCO watu wengi tumefanikiwa. Mimi pia ni shuhuda pia. Wako watu ambao kwa kuwekeza fedha zao na kuchukua mikopo, mtu amenunua gari, kuna waliojenga nyumba, kuna wenye mapikipiki. Yaani kwa hilo kuna vijana humo wanaitwa UWAWASA au ni vijana wa bodaboda, wote wana bodaboda zao. Kwa hiyo ni kikundi ambacho kinamtoa kijana sehemu moja kwenda sehemu nyingine akiwa anajiwekezea fedha zake mwenyewe. Zile habari za kusema kwamba uende ukamgongee mtu sasa hivi hodi akukopeshe pesa, hakuna. Unadunduliza fedha zako, mwisho wa siku unachukua fedha zako zaidi ya zile ambazo umedunduliza.
Kwa Tanzania hapa kuna mitandao mingi ambayo labda inatumika kwenye kusapoti wanachama mbalimbali kwenye ajenda mbalimbali kama hizi za vikoba na vitu vingine, lakini tunaona Vodacom ni watu ambao wamekuja kuwapa nguvu. Unazungumziaje mchango wa Vodacom kwenye hili?
Mengi wataongea wao wenyewe, lakini kubwa ninachofahamu mimi kutoka Vodacom wana kitu kinaitwa kikoba. Kwa hiyo na sisi pia tunahusika na vikoba. Kwa hiyo kupitia wao na YEMCO tuko pamoja kwa ajili ya kuwanufaisha wanachama wetu kuwekeza fedha zao, kwa sababu wao ni kampuni kubwa ambayo wanafanya tuseme Wana vipengele vingi vingi. Kwa hiyo moja ya vipengele vyao Vodacom sasa hivi wana Voda Kikoba. Kwa hiyo leo moja ya mafunzo ambayo tutakao yapata hapa kutoka kwa Vodacom ni kujua jinsi gani unaweza kutumia Voda Kikoba, ila mengi wataongea wenyewe Vodacom.
Vikundi vingi vimekuwa na changamoto, kuna watu wengine wanaishia kwenye kugombana, kuibiana na nini. Utofauti wa kikundi chenu na vikundi vingine uko vipi?
Sisi chetu hayo mambo hayana. Sijui mtu amekimbia na funguo, sijui mtu ameenda tu na begi. Sisi hatuna. Yaani fedha zako zinakuwa salama. Yaani kwanza kabisa lazima muwe mna akaunti ya benki, alafu mambo mengine ndio yanafuata. Na kila mwanachama anajulikana mpaka anakopa. Yaani sisi hata ukikopa fedha zetu, ukikimbia hata kwenda nje ya nchi tunakudaka, kwa sababu mtandao wetu ni mkubwa, umeenea Tanzania nzima.
Labda neno la kumalizia kwa siku ya leo, maana ni siku nzuri sana kwa leo.
Mimi tu nawasihi vijana wenzangu ambao wananisikiliza wa Tanzania nzima wajiunge na YEMCO Vikoba. Yaani hizi habari sasa hivi za kwenda kugonga gonga hodi, mtu akukopesha 100,000 na 200,000 hakuna, lakini kujiwekezea fedha zako tu mwenyewe, mwisho wa siku unaenda kukopa fedha zako na unafanya habari nyingine. Habari za kushikana mashati sasa hivi zimepitwa tu na wakati. Mimi nawakaribisha sana, ofisi zetu ziko Sinza White Inn. Tunapatikana kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Tunawakaribisha YEMCO Vikoba.
Asante, nashukuru sana.